Mimi nataka niseme asante sana. Narudia, Nyaribari Masaba, asante sana. Na si tulikubaliana tukimaliza hiyo kazi ya uchaguzi tunaendelea na kazi? Ama tulikubaliana aje? Si tuendelee na kazi? Ndio leo mimi nimefika hapa kwa shughuli ya maendeleo ya Kisii County na Nyaribari Masaba hii. Hii program ambayo tuna launch hapa leo ni program ambayo itatupatia affordable housing. Ile program mlipigia kura kwa ile program yetu, na mimi nataka niwaeleze hii program hapa tunajenga nyumba 250 katika sehemu hii, na hapa tunataka vijana wa kutusaidia kufanya hii kazi. Vijana muko? Vijana hapa muko? Tunahitaji vijana 500 wa kufanya hii kazi. Hii vijana wa area muko? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Ile mtu ambaye anajua kuchora, architect, akuje hapa tumchoreshe. Yule ambaye ni plumber akuje. Yule ambaye ni electrician akuje. Yule mason akuje. Yule electrician akuje. Driver akuje. Mtu ya mkono ama namna gani? Tuko pamoja? Hata mtu ya kuuza chakula akuje. Ama namna gani? Si tumekubaliana kazi ni kazi? Kwa hivyo, hii program ambayo tumeleta hapa ni program ambayo tutajenga Kisii nyumba 10,000 hapa Kisii County katika awamu yetu ya kwanza. Na hiyo mpango ni kwa sababu hapa Kisii sehemu ya ardhi yenu imekuwa ndogo, ama mko na shamba kubwa? Si shamba imekuwa kidogo? Si eka ni 1, 2, 3 na point 2 na point 3. So tumesema ili ile ardhi tuko nayo tutumie katika kuzalisha chakula, ndio tusipate njaa katika taifa letu la Kenya. Ndio tumesema tufanye program ya affordable housing so that we can minimize land fragmentation that is threatening our food security. Na ndio sababu hiyo program ya affordable housing mimi naanzisha hapa leo. Nitarudi Nyamira kesho, nitakuwa Ogembo kesho kutwa, nitahakikisha kwamba 10,000 housing units imejengwa katika kaunti hii, ndio tuhakikishe vijana wanapata ajira na tunaokoa ardhi yetu tuweze kutumia kwa kuzalisha chakula. Tumekubaliana jameni? Tuko pamoja? Mimi vile vile nataka niwashukuru sana. Huyu mjumbe wenu ananiambia iko maneno mengine mingi ambayo tunaendelea. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa hapa pia katika Kisii County, niliambia hawa kina mama ya kwamba kina mama watafanya biashara mahali kuna heshima, mahali kuna stima, mahali kuna maji. Sasa tunajenga Kisii hapa soko 17 mpya katika Kisii County hii. Hapa Masaba kwenu, mjumbe wenu ananiambia tuko na soko kubwa tunajenga pale Masimba. Tuko na soko ingine kubwa tunajenga pale Ramasha. Na mahali nimetoka saa hii hapa Keroka, tumekubaliana na Bwana Simba Arati, gavana wenu, ya kwamba tutaweka soko kubwa hapo ya shilingi milioni 250. Ndio mambo yenu mkipeleka pale, mazao yenu inapata mahali kuna storage, mahali kuna cold room, mahali kuna mahali ya value addition, na mahali mnaweza kusukuma biashara yenu, chakula yenu isiharibike, na muweze kupata mazao sawa sawa, na muweze kupata bei ya sawa sawa wakati mnapeleka mazao yenu sokoni. Tumeelewana ndugu zangu watu wa hapa Ekerubo? Hapa inaitwa nini? Ekerubo. Ekerubo iko na maana gani hii Ekerubo? Ati? Ati mahali kuna maji maji hivi? Oh. Inaonekana mambo yenu iko sawa. Sawa sawa. So mimi ndio nimekujia hiyo kazi ya hapa. Ya pili, mimi nimekuja hapa vile vile kwa mambo yenu ya stima. Mimi najua wananchi wengi hawajafikiwa na stima makwao. Ni kweli ama si kweli? Nimekubaliana na huyu mbunge wenu Bwana Daniel Manduku ya kwamba hapa Kisii tunawawekea pesa bilioni 2 Ya kuunganisha watu 31,000 wapya katika huduma ya stima. Na hiyo program tumepanga, contractors wako hapa, na tutahakikisha kwamba hata na nyinyi mnaunganishwa katika hiyo program. Na kuna kazi ingine nilianza leo asubuhi. Mimi nimetoka pale Keroka. Mimi nilisimama pale Keroka nikasema, kwa sababu hiyo hospitali iko pale, ilikuwa hospitali iko chini. Leo mimi nimekuja kuanzisha hospitali kubwa ambayo tumejenga, tumekamilisha, tumeweka equipment. Sasa nyinyi matibabu yenu itakuwa inapatikana hapa mahali karibu. Tumeelewana? Leo asubuhi vile vile tumekubaliana, ngoja. Mimi najua iko hospitali hapa. Sasa wewe unaniharakisha, nani amekuambia mimi niko na haraka? Wewe wacha kuniharakisha bwana. Ama namna gani? Si mimi niko area? Si nimelala Kisii jana? Si Kisii nitalala leo? Sasa huyu mbio mbio, huyu mtu anataka kunikimbiza ni ya nini? Si anipeleke pole pole? Ngojea mos mos, wacha maneno. Ama namna gani? So hiyo hospitali, wacha niseme kwanza ya Keroka ndio nikuje ya nyumbani hapa. Boss, ni aje wewe? Ama na vile vile asubuhi ya leo nimeanzisha Cancer Center ambayo itakuwa Center of Excellence hapa Kisii. Tumeweka pale bilioni 3 kujenga Cancer Center kwa sababu wananchi wengi wanapoteza maisha yao kwa ugonjwa ya saratani. Si mnajua vile kansa imetusumbua? Ama namna gani jameni? Si mtu akipata kansa mambo ni mbaya. Bili inakuja milioni 1, milioni 2, milioni 3, anapelekwa India, sijui anapelekwa wapi. Lakini sasa tukimaliza hiyo hospitali kwa mwaka moja na nusu, hakuna haja ya kusafirisha watu tena kwenda India. Mambo hiyo yote ya kansa tutaweza kutibu tukiwa hapa Kisii. Mnanielewa ndugu zangu? Vile vile, wakati tunajenga hii affordable housing, mimi najua kuna shule pale. Inaitwa nini hiyo shule? Kianyoka. Hiyo Kianyoka pale. Nimesema kwamba hiyo shule tutawajengea madarasa manne mpya katika hiyo shule. Pia iko shule ingine, kuna shule ingine inaitwa Kesebakwa. Ama inaitwa nini? Kesebakwa. Hiyo shule pia tutawajengea madarasa manne. Kwa sababu watu wakiongezeka hapa katika hii settlement, tunataka watoto wao waweze kupata mahali ya kwenda. Alafu hii hospitali yenu hii, si ndio? Hii mmeng'ang'ana kweli kweli. Lakini sasa mtaniwachia. Mimi nitainua sasa hii hospitali. Hii hospitali sasa iko level 1 ama level ngapi? Mimi nitasukuma hii hospitali mpaka ifike level 3. Kwa hivyo contractor akijenga hii affordable housing, pia atajengea nyinyi hiyo hospitali. Sasa wewe si ulikuwa unaona, ulikuwa unanikimbiza bure. Na mimi niko na ama namna gani? Tumeelewana watu wa Ekerubo? Tuko pamoja? Sawa sawa. Haya, vile vile. Ngoja, ngoja, ngoja. Sasa wewe tuliza boli nani? Ama namna gani? Sikizeni. Mimi nimekuja hapa Ekerubo na nimekuja makusudi. Sijapotea njia na sijakosa kazi. Mimi nimekuja hapa makusudi kwa sababu mimi niko na maneno yenu. Si ndio? Si maneno ya affordable housing ndio hii? Si maneno ya hospitali ndio hiyo? Si maneno ya shule ndio nimesema? Si hii stima nimesema? Si sasa imebaki barabara? Sasa ngojeni maneno, wacha. Ama namna gani jameni? Huyu mjumbe wenu Daniel amekuja huko akanisukuma sana. Akaniambia iko barabara ya kutoka Keroka kwenda Ibacho. Na mimi nasikia inapitia hapa kwenu. Alafu tena iende mpaka Masimba. Si ndio?
Alafu ipige kona iende mpaka Kiamokama huko. Ama namna gani? Lakini sasa unajua niko na shida kubwa, kwa sababu sasa nilikuwa nimepanga hiyo barabara, nilikuwa nimeweka pesa 130 billion kwa budget yetu. Sasa watu wengine wakatoka hapo na kisirani, finance bill wakaangusha. Sasa hiyo watu, mimi nataka tukubaliane, mimi lazima nirudie hiyo kazi ama namna gani? Niende nitafute hiyo pesa tena ndio nikuje nijenge hii barabara? Bas, mimi niko na huyu mjumbe wenu, tutatembea pamoja na yeye mpaka tuhakikisha kwamba pesa ya kutoka Keroka, Ibacho mpaka Masimba imepatikana, tukuje tujenge hiyo barabara. Tuko pamoja? Tunaelewana? Sikizeni, mimi nataka mjue serikali, mimi ndio ninapanga maneno ya budget. Mimi naambia hawa wabunge wapitishe kule bunge. Wakipitisha bunge, mi napata pesa, natafuta contractor na kuja kufanya kazi. Si namna hiyo? Sasa wewe mheshimiwa, nikilete budget bunge unapitisha haraka haraka, ndio hii maneno ya hii watu itembee haraka, si ndio? Tuko pamoja? Tunaelewana? Kwa sababu hawa wananchi wanasema wanataka barabara. Mumesema mnataka barabara ama hamtaki? Wangapi wanataka barabara nijengwe? Hawa watu wanataka barabara nani? So twende tutafute pesa tujenge, tukuje tujenge barabara, ama namna gani? Na ile kazi ingine yote mumetupatia tutafanya pamoja. Mimi vile vile nimesema hakuna haja ya mirengo tena, hakuna haja ya ubaguzi tena, hakuna haja ya kugawana tena. Wacha sisi wote tuungane, tuwe timu moja, wa taifa moja, serikali moja, wananchi moja, ndio tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Watu wa hapa Kitutu, nini Nyaribari Masaba, mnakubali tuungane ama mnataka tutengane? Tuungane. Niungane na mjumbe wenu na gavana wenu na mama county na kila mtu, tuungane, tuwe timu moja, timu ya Kenya. Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono. Basi ndio mliona mimi nimeunda serikali juzi ya kuunganisha Wakenya wote, kwa sababu nimesema tunataka tutembee pamoja kama wananchi wa nchi moja katika mipango yetu yote, tupange maendeleo pamoja na tupange umoja ya Wakenya pamoja. So asanteni sana watu wa hapa Ekerubo, mimi nimefurahi kufika hapa. Wacha nichukue nafasi hii nimuulize naibu wa rais.